Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule Bumula, kule South Bukusu Ward. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kushukuru sana wakaazi wa Trans Nzoia kwa kazi nzuri ambayo waliifanya, kazi ya kuzuia mtoto wetu na kumprotect George Natembeya. Nawashukuru sana na nawapea kongole kwa kusimama na George Natembeya. Mulifanya mzuri kuchoma hiyo magari, mulifanya mzuri kusurround nyumba ya gavana George Natembeya, adui yoyote asidhuru familia yake. Mimi nawapa kongole na nawashukuru sana. Kitu ambao mimi nataka kuongelelea ni hii. Tumejua kwa ya kwamba kuna mpango maalum ambao unapangwa kule Trans Nzoia kuweza kumuimpeach George Natembeya. Tuko na information kwa ya kwamba the national speaker inasemekana kuwa ya kwamba ati the deputy governor of Trans Nzoia ambaye ni mwanamke anaenda kuresign, alafu huyu speaker ati ndio achukue leadership ya governor katika Trans Nzoia County. Mimi nataka kumwambia yule speaker wa National Assembly ya MCA kule Trans Nzoia, usijisahau my friend, fanya kazi ya uspika katika Trans Nzoia County. Lakini kama umepewa pesa na Moses Masika Wetangula na Rais William Samoei Ruto, wakikudanganya ati wewe utakuwa governor katika Trans Nzoia County, mimi nataka kukwambia anza kufunga virako zako uhame Trans Nzoia katika Kitale, katika Trans Nzoia County, hama wewe na familia yako, sababu itakuwa mesi. Mimi ninakwambia na already tuko na information kuwa ati wewe unangoja deputy governor resign ndio wewe uchukue leadership ya ugavana katika Trans Nzoia. Mimi nataka kukuambia for free and take this to the bank. Utakayo Trans Nzoia, tutahakikisha wewe umekimbia. Unajua kuna watu wanafikiria sisi watu wanapanga kesi. A full governor can steal 2 million surely. Yaani governor Natembeya anawezaje kuwa mjinga kiasi hiyo akuja aibe 2 million? Kesi ingine ODPP hakuwa hata na kesi. Kesi za ujinga, kesi hazina maana. Wamekalisha George Natembeya EACC 24 hours. 24 good hours. Na tuko na information kuwa Moses Masika Wetangula alikuwa anapiga masimu katika EACC ati George Natembeya asiweze kutoka. Tulishinda hapo, mimi nilitoka hapo kitu saa 4:30 nikienda kwa nyumba. Sisi tulikuwa tumengoja Governor George Natembeya atoke saa 12:30, sababu tulikuwa tumeambiwa governor anatoka saa 12:30 kule EACC. Kufumba na kufumbua, tapeli kumbavu ambaye anaitwa Moses Masika Wetangula, sababu anaona George Natembeya amemtishia sana, anapiga simu EACC kwa maafisa huko ati wasimuachilie, ati aende paka kotini. Wakatafuta kesi za ujinga. Kama George Natembeya ni mwizi, sangeiba 2 billion, 4 billion, 10 billion, ndio at least mkuwe na kesi. Kesi ya 1 million, surely. Kesi ya 2 million. May I want to tell the people, tunajua Rais William Ruto anajaribu kusilence Governor George Natembeya. We know that. But I want to tell him the full support of the Luhya nation, they are going to give our son the energy to soldier on. Na lazima tutahakikisha kuwa Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, 5 good counties. Huyu mtoto wetu ataanza kupiga tua, kuwasalimia tu, hata aongei, anatoa tu mkono akisalimia watu, ndio mjue ako na uzito gani. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi, you are very stupid. Wanaume wawili wanakanga against George Natembeya ati wamumalize kisiasa, mumalize George Natembeya kisiasa. Mimi nataka kuwaambia huyu gavana George Natembeya is the kingpin of Western Region, and we want to tell those people who want to finish George Natembeya, who want to kill the governor of Trans Nzoia, utatuua sisi before muue yeye. Ati wanakuja wanaekelea governor, ati governor magari za EACC ziliharibiwa. Mimi ningekuwa hapo ningechoma, ningechoma plus ningechoma na ningechoma zote kabisa, na askari wa EACC wote ningewashughulikia. Iwezi kukua kuwa ya kwamba kiongozi wa Western akijaribu kuinuka, the same same people who are lawyers are beating that the same person to go down. Mtu ambaye anaweza kututoa katika umaskini, uchochole ambayo tuko nayo kama jamii ya Western ni mtu mmoja anaitwa Gavana George Natembeya. And we are going to be behind our son no matter what. Mimi nataka kumwambia, sababu niko na information pia, nimepewa information kuwa Raila Odinga pia anapigana huyu mwanaume wetu asiweze kuinuka, na ndiye ione. Mimi nilikataza Waluya na nikawaambia kidonda sugu ambaye imekuwa ikitukula Western, huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Mimi niko na source kali sana. Mimi nimeambiwa jana, nimepigiwa simu from sources, wakaniambia ati Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi, Raila Amolo Odinga wanataka kumumaliza George Natembeya kisiasa, na ati mtu ambaye amekuwa tisho katika Western Region amekuwa huyo George Natembeya. So wanataka kumumaliza, ndio sisi kama jamii ya Western tukue hopeless, tukue useless, tuendelee, watoto wetu waende kufanya umalaya, watoto wetu waendelee kufanya umaid, watu wetu waendelee kufanya watchman, sisi watoto wetu wakiwa chokora because of this mzee coming from Nyanza. Mimi kama kijana wa Western Region ninaongea na Waluya wetu. Mtu ambaye hatakangi sisi Waluya tuendelee ni huyo mtu anaitwa Raila Odinga. Ni huyo mtu anaitwa Raila Odinga. Tumuondokee mapema 2027. Saa hii Wakisii wanakufa na mtoto wao Matiang'i. Ukienda saa hii Kisii uongee maneno ya Matiang'i vibaya, unapigwa. Vile wa Gor Mahia walipigwa kule Kisii Stadium sababu baba yao aliongea kuhusu Matiang'i vibaya. Wakisii wakakuwa na hasira, wakapiga nani? Wakapiga mafans wa Gor. Sisi Waluya, mtoto wetu anadhulumiwa. George Natembeya anadhulumiwa. Sioni watoto wetu wakijitokeza. Watu wa Trans Nzoia walijitokeza kusimama na George Natembeya. What about Kakamega? What about Busia? What about Bungoma? Mutaishi kwa umaskini hadi lini? Mungu ametuonekania, Mungu ametuletea kiongozi na bado nyinyi hamusikii. The people that are fighting George Natembeya, there are two people. One is the president, another one is Raila Odinga and Musalia Mudavadi and Raila and Moses Masika Wetangula. These four people are the one fighting this man. Nzoia imeuzwa. Vile Nzoia imeuzwa, George Natembeya akajaribu kukanyaga pale. Vile waliona presence ya watu wamejitokeza wengi. Woshayo Wetangula shaimwagiwa GSU ama akamwagiwa Reggae Squad.
Sababu hana kitu. Lakini mtoto wetu vile aliingia akafika hapo Nzoia, tuliletewa vikosi yote ya serikali because huyu mtoto George Natembeya ako na nguvu ya kutosha. Na mimi naomba nyinyi, naomba watoto wetu wa Western Waluhya, tukae kama Wajaluo, tukae kama Wakisii, tukae kama Wakamba. Stop it. Hadi lini? Sai Kalonzo akishikwa, utaona Wakamba vile watafunga Mombasa Road, Matuu, watafunga kila mahali sababu ya mtoto wao. Sai Raila Odinga tuseme ameshikwa, Kisumu utasimama, they will close everywhere. Gusa sai Matiang'i, uone vile Wakisii watafunga kila mahali na biashara isimame. William Ruto has tested us, wametujaribu kiwango ambacho sisi, na mimi naona mahali wamegusa Natembeya, Trans Nzoia ikasimama. Inafaa wakigusa Natembeya, Kakamega isimame, Bungoma isimame, biashara yote isimame. To show solidarity with our son. Lakini niliona Busia hakuna kitu, Bungoma hakuna kitu, Kakamega hakuna kitu. Why? Nyinyi mtafanya watchman tu, nyinyi mnataka kufanya umaid tu, nyinyi mnataka kuwa mnalala nje tu. Kampuni zote za Western zimekufa. Kitinde kakufa, Nzoia imekufa, Webuye imekufa. Parastato zote zenye sisi kama jamii ya Western tulikuwa tunajivunia, it is dead. Courtesy of Wetangula and Musalia Mudavadi. When our son George Natembeya is raising up, the same same people, they want to kill George Natembeya. I have said this and I am telling the president, you touched the wrong person. Na tutakungoja wewe utue huko. Wacha ile kiatu ulipigwa ukiwa Kisii. Sisi tutakushughulikia. Afadhali utatuua sisi wote watu wa Western, sababu hata wewe ni Mkalenjin. Watu ambao wanakutetea ni Wakalenjin, akina Farouk Kibet hawatetei sababu wewe ni president, wanakutetea sababu wewe ni Mkalenjin wao. Bwana usituletee bwana. Na mimi nimeambia Wetangula, ile siku utachukua ndege utue Trans Nzoia, mimi nakuhakikishia Wetangula, nakuhakikishia hiyo ndege yako haitarudi, itarudi. Utajaribu kupaa, utapaa. Kama ni mawe tutaipiga, na hata tutaenda extend kwa kuchoma hiyo ndege. Wewe Wetangula umezoea watu sana, ulimpiga Kombo marisasi, we know. Kombo akakuogopa kwanza, akatoka kwa siasa. Sasa unataka kumshughulikia George Natembeya, ati unapiga masimu ya EACC ati asitoke. Mlikuwa na mpango ya kumuua. Wacha niambie Wetangula, this is a warning and I'm telling you this is a warning. Wewe mkiwa na Musalia, this is a warning. Siku mtachukua ndege hivi pap, mshuke Trans Nzoia. Mimi nawaambia for free, ndege ya Wetangula Musalia haitarudi, itarudi. Na Wetangula atatafuta mahali pa kujificha, hakuna. Utakimbia ile mbio hujaiona, you will run. Wacha vile ulipigwa ukajificha na stool, tutakupiga, tutakutandika mbaya sana. Wewe huwezi kuja kutuzoea kiwa umetufanya sisi Waluhya wote wameishia Nairobi jobless. If you look at where Luhyas are jobless, no empowering people. We will not allow you. We will not allow you. Na tuko serious. Huyu George Natembeya mtu asimcheze. Tutaua mtu. Tutaua mtu.
Sababu ya huyo mwanaume huyu ako na matunda na asali na tumeiona. Na mimi nimesema 2027 watoto wetu, akisema left tu, hata kama ni shimo tuingie sisi wote. Vile Wajaluo wanaingianga kwa shimo ya Raila Odinga na waingii kwa serikali. Vile Wakamba wanafuatanga Kalonzo wanaingia kwa shimo moja na waingii kwa serikali. Vile Wakalenjin wanafuata William Samoei Ruto, wamfuate sababu yeye is a national leader, wanamfuata because is a tribal leader. Mimi nawaambia watoto wetu na si jamii yangu ya Waluhya, tuache hii ujinga. Mungu ametuletea kiongozi, anatushika mkono atupeleke Canaan. Na waomba, na waomba tuamke chini na tumshikilie George Natembeya. Wakati alikuwa kule kotini, mimi sikufunga macho, mimi sijalala sababu ya mtoto wetu tu. Sikuwa nataka kitu mbaya mufanyikie kama niko kwa blanketi kutoka 7, kutoka saa 12 hadi saa 10 nikitoka kotini ndio nimekaa chini to see the way forward of our people, of our leader. I am asking the Luhya people, don't be stupid. Msilale mkifikiria Wetangula na Musalia kuna matunda wataleta. For 40 years hawajaileta. Come on. Come on. Come on. Wake up. Mtaambiwa hadi lini? Wake up. Amuka. Mungu awabariki sana.